Nawasikiliza, nahitaji kwenda kulala.
Amy, kusudi la wewe kutoka ujinini kuja dunia ya wanadamu ni kupambania sharuu itakayokufanya ukawe malkia katika mji wa Nusrat. Nilikuwa bega kwa bega na wewe ili kumkinga Zoya ufanye jukumu lako na kurudi nyumbani, lakini imekuwa tofauti sana kwako. Umebobea kwa mwanadamu ambaye sharuu yake inahitajika.
Nimegaili, sitaki tena umalikia katika mji wa Nusrat, na nitabaki huku huku mpaka nitakapoamua kuchukua Sharu.
Kama maamuzi yako ilikuwa ni kubaki kwa wanadamu, ni kwa nini ulinifunga na kumuwahi mwanadamu mwenye sharu? Basi acha mimi nikaichukue ili nikawe malkia katika mji wa Nusrat, na wewe uendelee kuishi huku.
We mshenzi nini? Siwezi kukuruhusu uchukue Sharu kwa kipenzi changu Nyau. Nitahakikisha namlinda kadri ya uwezo wangu.
Raji, umemwona alivyo na dharau?
Zoya, nitakuwa upande wako kuanzia sasa.
Yana njaa hapa na ubao huo. Sasa lenye chungwa hili naweza kunishibisha. Huku hamna hata matunda madogo madogo, sema labda unaweza kupata pera, hamna. Pamezizima zizime. Yule twiga nani? Yee, ona alivyokuwa mrefu. Hili si binadamu. We dada.
Mambo kaka Handsome.
Handsome?
Kaka, nimekuita kwa ajili ya kumpeleka mtoto hospitali, lakini kwa kadri watu wanavyoniambia inaonekana huyo mtoto sio hospitali kabisa. Yaani kuna mtu ambaye anamchezea.
Eh? Kwa hiyo sasa hapa tunaanzia wapi tunamalizia wapi dadangu?
Nilikwenda kwa shehe lakini halikataa kabisa kumsaidia mjomba wako. Kaka, naomba unisaidie. Naomba ukaongee na shehe. Anko wako amepigwa kimbola.
Mama we! Ina maana dada, una uhakika na unachokinena huyu mtoto kapigwa kimbola kweli?
Ni 90% nina uhakika huo, kwa sababu sio mtu mmoja kuniambia hilo swala, na sijajua huyu mke wa Nyau ana shida gani na mtoto wangu. Ila kaka, naomba uende kwa shehe.
Sawa, mimi nimekuelewa dadangu. Mimi niache niende nikaonane na huyo shehe, niongee naye. Naamini kabisa kwa sababu sisi wote wanaume hakuna kitachoshindikana. Kwa hiyo mimi acha niende huko, afu nadhani nikirudi tutajua nini cha kuendelea kufanya.
Lakini naomba umwambie shehe kwamba mtoto wangu anaumwa sana. Japokuwa mara ya kwanza nilienda akanikatalia. Wewe ni mwanaume mwenzie, naamini atakuelewa, kwa sababu nilivyomfuata mara ya kwanza alishindwa kuja kwa sababu ya simu, maana imesemekana Bonge ameiba simu yake. Kwa hiyo kaka, naomba tafadhali sana, na wewe unavyoenda huko na mimi niende kwa mke wa Nyau nikaongee naye Kwa nini amemfanya hivi mtoto wangu, kwa sababu sijajua amemkosea nini. Hivyo ngoja niende na mimi nikajue.
Basi inshallah hamna shida.
Ndio mara ya kwanza naitwa Ensam polini huko. Samani dadangu, nimekuona unapita pale nikasema yule si twiga yule, unafanya hivi mwendo wa madai hivi, mwenyewe unaenda hivi umepogoma kule. Mara nasikia huko kaka Ensam, ndio nimeshituka kweli. We ni binadamu huku unafanya nini huku? Kuna wanyama wakali kweli kweli.
Nilisikia ukiniita, lakini ajabu kidogo wewe kuwa kwenye mazingira hatari kama haya.
Ndiyo, mazingira haya hatari kwangu na wewe pia, kwa sababu we kama mimi, we si una ngozi kama ya kwangu wewe. Na kuona unaenda huku tena unapita kwa madaa, wakati huku kuna simba huku. Kama pale nililala zangu hapa mchana mchana, nimekuta nani chui anapita pale. Sasa najiuliza wewe huku wewe unafanya nini?
Mimi niko kwenye harakati zangu. Wewe huku umekuja kufanya nini?
Mimi huku amenileta mke wangu, yani amekuja amenitupia huku. Kuna makosa nimemfanyia. Kwa sasa nimemwambia mke wangu nisamee, nirudishe nyumbani. Ameniacha huku huku, amesema ndiye adhabu yangu.
Umemfanya nini mkeo mpaka amekuleta mazingira kama haya?
Wewe si unajua mambo ya wanawake, yani yeye tu mwenyewe ana hasira za karibu kweli kweli. Mambo tu ya kifamilia ningekuhadisia, lakini tu mambo ya kifamilia na nini ameingia ametoka, ndiye amenileta huku.
Nataka nikusaidie nikutoe huku.
Eh?
Namaanisha nataka nikutoe mazingira haya.
Aya, alhamdulillah. Ina nataka kunisaidia. Utakuwa umenifikisha nini kileleni. Ni samani. Utakuwa umenisaidia kweli kweli. Unataka kunisaidia?
Unataka kwenda wapi?
Mimi nataka kwenda nyumbani. Yaani mimi hatua yangu ya kwanza nifike kwanza nyumbani.
Basi vizuri. Nipe mkono tuondoke.
Eh? Ndio unanisafirisha?
Lete mkono. Fumba macho yako.
Tunaondoka kimazingara.
Tuondoke sasa.
Twende wapi?
Tuondoke.
Wakati nimekaa na dada yule ananiambia ananipeleka nyumbani, wewe nani?
Taratibu, taratibu. Wewe umetaka kwenda nyumbani?
Wewe mweu nini?
Oh, kola. Nadhani siku tulizokubaliana zimeshakamilika tayari. Sidhani kama tutakuwa na mazungumzo mengine, bali naomba ninyoshe mikono ili unipatie kiasi cha pesa ambacho tulikubaliana.
Nyawawa, mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu kupambania hiyo pesa, lakini juhudi zangu zimegonga mwamba. Mimi niseme tu kiufupi, nimeshindwa kupata milioni 10.
Nisikize kwa makini. Nadhani Mange Kimambi anakwenda kupata cha kuposti sasa, kwa sababu umetoka nje na makubaliano yetu. Na sidhani hapo kama nitakuwa ninakosa, nimekupa muda wa kutosha. Sasa kama umeshindwa kutunza pesa taratibu kama tulivyokubaliana na ukanipatia kiasi changu, basi nakwenda kumpatia Mange Kimambi naye apate cha kuposti. Hivi unajua nikimpatia Mange Kimambi napata kiasi gani cha pesa? Unachukulia poa eh? Hapo sina neno na sina lawama tena.
Nyawawa, nataka unisikilize ndugu yangu. Sisi sote ni watoto wa kiume. Leo kwangu, kesho kwako. Nimekosea mimi. Sina uwezo wa kupata hiyo milioni 10. Nimepambana kadri ya uwezo wangu. Hivi unadhani ukiposti hizo video, mimi sura yangu ndaiweka wapi? Eh? Mkula mangula nimekwambia ndapata aibu, mimi ndakuwa sina kwa kutembelea ndugu yangu Nyawawa. Tufanye basilishe hilo jambo. Please nakuomba.
Unaogopa eh?
Naomba nikushauri kitu. Bado unayo nafasi ya kujitetea. Una mwanamke mzuri sana. Mwanamke ana kila sifa za kuitwa mwanamke na anaweza akakusaidia katika zamana ambazo wewe kama mwanaume umeshindwa kujitetea. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Naomba hili jambo liwe siri baina yangu na wewe. Ninakupa nafasi ya mwisho. Sema nafasi ya mwisho.
Nafasi moja.
Nafasi ya mwisho. Nafasi ya mwisho. Sasa nahitaji kulala na mke wako. Nitafanya mara moja. Mara moja. Na by the way haitakuwa mbali sana. Kesho mchana nitakuwa kwako kwa ajili ya kufurahi na mkeo.
We bwana, samani kwanza. Wewe unamfuata nani?
Nakufuata wewe ndugu yangu, tuondoke, safari unaitia foleni.
Naitia foleni vipi? Kwani mimi nilitakiwa niondoke na wewe? Wewe bwana, mbona shobo unanishobokea?
Wewe si ulikubali lakini kuondoka?
Ndiye nilikubali kuondoka, lakini nimekubali kuondoka na wewe.
Maagizo niliyoachiwa tuondoke, niondoke na wewe.
Mimi mbona alivyoondoka pale yule dada hajaniambia kama kuna mtu anatakiwa niondoke na wewe?
Ndio sasa nakwambia sasa kwamba ameniambia tuondoke na wewe.
Wewe hayo unataka kunipeleka wapi?
Nakupeleka nyumbani ulikotaka.
Nyumbani kwetu?
Eh.
Unanipeleka bure na hela?
Bure, kwani ndugu yangu umekubaliana naye bure kabisa hii.
Nya! Unafikiri sije kushutukia? Toka lini nimekubali yule pale kwa sababu mwanamke ndio maana na nipeleke bure. We mwanaume unipeleke bure wapi? Naona mmesha kula njama, nia yako ni lenge na mafuta eh? Na mkanzu wako huo, we mtu wa Pemba eh? Unafikiri mimi chezeni shida kushutukia? Unanifuata fuata, unataka kunipeleka nyumbani bure, unataka kunifanya nini? We, mimi nkadha. Usione hivi mimi 45, usione kama nimekuja polini huko ndio sina sehemu ya kwenda. Naweza kuishi huko hata mwaka mzima nisile. Allah, unataka unitoboe? Na unafikiri sija kushutukia? Unataka ufanye we?
Tuondoke bana ndugu yangu.
Uondoke.
Maalimu Mkundugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Naona umeutuliza kama uko kwenye red carpet ndugu yangu.
Nipo nimetulia. Karibu sana.
Kikubwa kilichonileta hapa shehe wangu, swala la mpwa wangu ule bwana Bonge. Maana ule bwana kapigwa kimbola. Sasa tukaona hapa mtu wa kwanza kumsaidia, tukimbilie kwa shehe. Kwa kikubwa ndo kilichonileta hapa shehe wangu.
Hilo ombi nimeshalipokea tangu mara ya kwanza. Na kuna kitu ambacho nimekihitaji kutoka kwenu ili niweze kuja kufanya hiyo dua. Kwa hiyo kitu ambacho nimewaomba inabidi nikipate, na mimi nitakuwa hapana shaka kuja kumsomea kijana wenu.
Shehe, sawa, si tumekuelewa na tunajua ule kijana wetu kakukosea. Ila kikubwa cha kwanza anza kutanguliza utu shehe wangu. Asa ukisema kitu chako ndo ukipata, hiyo simu utaipata tu shehe wangu. Kwanza tumsaidie huyu kijana.
Bonge ni nani yako?
Mimi yule ni mpwangu.
Sasa kama ni mpwa wako, basi ongea na dada yako ambaye yeye ni mama yake. Anaelewa kila kitu nilimwambia. Ndugu yangu, ile simu ina umuhimu sana kwenye maisha yangu. Nashindwa kuwasiliana na Mohamed Salim Amri, nashindwa kuwasiliana na Saidi Maandazi, nashindwa kuwasiliana na ndugu zangu wengi tu. Kwa hiyo nipate simu nifanye dua, simu hamna, dua sifanyi. Full stop. Kwa sababu wanasema laisa minna manda ila aswabia, si mwenzetu anailingania watu kwenye makundi makundi.
Odi wenyewe.
Odi.
Karibu.
Asante. Habari yako binti?
Salama.
Mimi ni mama yake na Bonge. Samani. Nimekuja kukuomba kitu kimoja. Naomba umsamehe mtoto wangu. Kama kuna sehemu amekukosea, tafadhali naomba umsamehe, kwa sababu mimi namjua mwanangu ni mtundu, ni mkorofi, alafu ana majibu ya ovyo sana. Inawezekana mmepishana kauli katika maongezi yenu. Ningeomba umsamehe mtoto wangu kwa sababu anateseka sana. Hapo alipo hawezi kuongea, hawezi hata kukaa. Binti, naomba umsamehe mtoto wangu.
Samani, sijakuelewa nini unachomaanisha au nini unachoongea. Yaani nimsamehe kafanya nini?
Najua unajua ninachokimaanisha. Na unajua kinachomsumbua Bonge mpaka sasa hivi. Tafadhali naomba umtoe kwenye hicho kifungo ulichomfunga. Wewe ni mwanamke na mimi ni mama. Kesho na kesho kutwa yanaweza kukukuta wewe. Tafadhali binti.
Ha! She, huo si ukike huo. Mtoto wa kiume unasusa yani kwa sababu ya kuchukuliwa simu, tena simu yenyewe ya mkopo. Maalim, mbona unataka kuishusha dini? Imani iko wapi? Yaani kwa sababu ya simu tunasusa kwenda kumsaidia mtu, shehe wangu. Ah, huo sio utoto wa kiume. Mtoto mwanaume anakuwa na kaba siku zote. Huo utoto wa kike kabisa, rafiki yangu, unataka kuleta wewe sasa. Yaani watu tunakuja mara mbili mara mbili hapa ndugu yangu, kama tunataka kuleta barua ya posta kwako. Ha!
Kunapoelekea utanivunjia heshima. Maana wanasema akutukanaye akuchagulii tusi. Kama ilivyo kwa akufukuzaye hakwambii toka. Wabillahi taufiki.
Wewe ndo unaamua kuingia ndani au? Kuko tayari mtu afe kwa sababu ya simu ya mkopo. Mama we, mama we, mama we. Yaani kwanza mimi taarifa zako ninazo kuhusiana na hiyo simu. Hiyo simu yenyewe ulienda kukopa, umetumia kitambulisho cha mtu. Sasa hilo swala simu hata mimi mwenyewe naweza nikakusaidia. Ha, mbona mashehe mnakosa imani?
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Tuenda moja kichwani.
Sasa hiyo moja hiyo mimi ndo naitaka sasa. We she Lukindo, she Mwaoza, she Lukani. Wewe utakuwa shetani, wewe sema umeamua kujificha kwenye vazi la Kiislamu.
Kifungo hicho cha nini? Cha biskuti au cha pipi?
We binti, hivi kwenu kuna wakubwa kama mimi? Mbona una majibu ya ovyo sana?
Kumbe unataka wakubwa. Wapo. Mama! Mama, kuna mgeni wako huku nje, njoo.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ninachokuomba kutoka kwako ni kumsamehe tu mtoto wangu. Basi, sitaki kingine.
Kwa hiyo wewe ndio umemfunza mwanao kuwa akienda kwenye miji ya watu aanze kutukana tukana ovyo, dharau nyingi nini?
Hapana. Hakuna mzazi anayemfundisha mtoto tabia mbaya. Lakini mimi kama mama, hichi anachokipitia mtoto wangu sasa hivi kinaniumiza sana. Sasa hivi sifanyi biashara zangu, nipo nyumbani kwa ajili ya kumwangalia yeye. Ikikupendeza, naomba msamehe.
Ni kweli yako kabonge kalikuja hapa. Kalimuulizia mume wangu, hakumkuta. Baada ya hapo kaanza kupiga piga kelele zake, kamenitukana, kamenijazia watu, kiufupi yani kanizalilisha. Afu sikupenda. Nikipata muda nitakuja kukaona.
Yule nani ngedere au?